Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Mashiko Online TV, kama unajiunga katika chaneli hii, basi usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele hapo chini ili wa kwanza kupata video zetu hapa Mashiko Online TV. Of course hii ni channel maalum kwa ajili ya afya yako, lakini pia kwa ajili ya kuelekeza tiba mbadala ambazo zinaweza kusaidia katika kutibu maradhi yako mbalimbali. Kwa hiyo ni usisite tu kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama kengele hapo chini ili wa kwanza kupata video zetu hapa Mashiko Online TV. Leo nimekusudia kuelekeza dawa ya pumu. Of course dawa za pumu zipo za aina nyingi sana. Lakini leo nimekusudia kuelekeza dawa ya kitunguu maji pamoja na asali. Pia mlonge unaweza kusaidia kutibia pumu. Kitunguu maji ni tiba ambayo takriban ulimwengu mzima wanaitumia kitunguu maji, na pia asali pia ni tiba ambayo inatibu maradhi mengi sana, kwa sababu asali inaweza katibu zaidi ya maradhi 70. Kitunguu pia kina uwezo wa kutibu zaidi ya maradhi 70. Kwa hiyo ni kujua tu namna unaweza ukaiandaa na ukatumia kama tiba. Kwa hiyo leo nitakuelekeza hii dawa ya pumu au asthma wanasema, ili uweze kujitibia nyumbani kwako. Vitu ambavyo natakiwa tuwe navyo, tuwe na kitunguu maji ujazo wa robo kilo, lakini pia tuwe na asali ujazo wa robo kilo, asali mbichi, asali ya nyuki wakubwa. Itategemea dawa yako unaandaa kiasi gani, lakini hapa makusudio tuweze kupata dawa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo unaweza kuweka asali lita 1 na kitunguu kuweka kilo 1. Sasa tukija katika matayarisho, utakatakata vitunguu vyako vio katika vipande vidogo vidogo. Kwa hatua ya kwanza, ukishavimenya vitunguu vyako ukaviosha vizuri, utavikatakata viwe katika vipande vidogo, vipande vidogo vidogo. Kisha utatia katika blender yako, utatia katika blender, na hatua inayofuata utatia asali yako, utatia asali na unaweza ukaweka maji kidogo, unaweza ukaweka maji kidogo ili upate wepesi wa kusaga, iweze kusagika vizuri. Kwa hiyo utasaga kabisa, saga kabisa mpaka iweze kuwa uji uji. Kisha utakwenda kuichuja, utaichuja. Ukishaichuja utatumia asubuhi glass moja na jioni glass moja, na matumizi yake utatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza, ikiisha unatengeneza nyingine. Kwa hiyo ndivyo formula ya tiba hii ya watu wanaosumbuliwa na pumu. Lakini utengenezaji wa namna nyingine, unaweza ukasaga kwanza kitunguu, baada ya kuvikatakata ukatia kwenye blender, ukasaga, ukaweka na maji kidogo, ukasaga, ikishasagika vizuri, ukaichuja, alafu ukachanganya na asali ambayo ulikuwa nayo. Baada ya kuchanganya na asali vizuri kabisa, ukakoroga vizuri kabisa, alafu then utakuwa unakunywa asubuhi glass moja na jioni glass moja. Kwa hiyo itategemea na material ambayo umeandaa. Kama ni kitunguu maji kilo 1, basi uweke na asali lita 1. Kama kitunguu maji robo ni robo, na pia uweke asali robo. Nafikiri utakuwa umenipata, na usisahau kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama hapo ya kengele hapo chini. Si mwingine ni Profesa Mashiko kutoka jijini Dar es Salaam. Utanipata kupitia 0620 600 146. Utanipata kupitia WhatsApp, Twitter, Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Usisahau kuondoka na uendelee kusambaza video zangu ili wa kwanza kunufaika na chaneli hii. Shukrani sana na asanteni sana.